Habari ya asubuhi, bila shaka Christmas kwako imekuwa njema na bado tupo kwenye msimu wa Christmas. Mimi nitakudondolea habari ambazo sasa zimejiri jana, siku ya tarehe 25, siku ya Noeli, siku ya Christmas, ikiwa leo pia bado tunaendelea kusherehekea kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi nitakusomea vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo, yote yaliyojiri yameandikwa, lakini pia gazeti la Daily News. Nianze ukurasa wa mbele na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa hii leo kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo ni ya maaskofu ambapo wamesema amani itawale nchini. Kwa kina yameandikwa hayo kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Wabadhirifu wa miradi waliangamiza taifa ni mwendelezo katika taarifa hiyo, lakini hii utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili leo la HabariLeo. Watalii 450 wa Israel watembelea Tanzania. Neema hiyo ya watalii pia leo gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Lakini madini ya bilioni 5.6 yauzwa soko la madini kwa siku 18 na wawekezaji vitalu vya nako wakabwa koo. Ni kwenye ukurasa wa mbele. Hivyo ndo hizo ndo dondoo za habari ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Kwenye ukurasa wa michezo hii leo habari kubwa ni ya Simba yafanya mauaji Christmas. Matokeo yote yameandikwa humu kwenye gazeti hili. Lakini Tanzania yaifunga Malawi ufukweni na kocha Prisons aionya Yanga. Ipo pia ya Majizo atoa neno mwaka mmoja uchumba na Lulu bila ndoa, ameyazungumza kwenye gazeti hili limeandika. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa hii leo kwenye ukurasa wa mbele ni viongozi wa dini wasisitiza upendo na amani. Lakini pia askofu azungumzia uwajibikaji kwa watumishi wa umma na madini yaweka rekodi mpya. Lakini pia Christmas yasherehekewa kwa amani huku polisi ikiimarisha ulinzi. Katika ukurasa wa mbele hizo ndo dondoo za habari ambazo zimeandikwa, vichwa vya habari hivyo gazeti la Daily News. Upande wa michezo, habari kubwa leo, Simba yamkaribisha kocha mpya na kiwango cha aina yake. Lakini pia Yanga yapania kuvunja rekodi ya kutokufungwa ya Prisons na AFC ya kamia kuitwanga Sahare All Stars. Hizo ndo habari ile ambazo zimejiri kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Daily News, na mimi nafikia tamati, lakini tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali msimu huu wa Christmas. Pia tunaweka taarifa nyingi zinazohusu Christmas kwa ujumla yake na kuelekea mwaka mpya. Pia nikutakie kila laheri na kumaliza mwaka salama. Asante na siku njema.